Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Ikhwani fillah, bado tuko katika msururu ya sira Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiangazia namna wageni walivyokuwa wakija katika mji wa Madina. Tukaangazia Bani Asad ibn Khuzaima, namna walivyokuwa wakija na kudai kwamba wanamfanyia ihsani Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wamekuwa Waislamu. Tukaangazia pia namna Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alivyotetewa na Mwenyezi Mungu, ikashuka aya kama alivyotaja Mwenyezi Mungu katika Suratul Hujurat, yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum balillahu yamunnu alaykum an hadakum lilimani in kuntum sadiqin. Na baada ya wageni hao kuja, kabla hawajakuja kundi la nne, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwatuma watu kuenda katika mapambano. Tukaeleza mizaha aliyokuwa naye Abdullah ibn Hudhafa na namna Rasul sallallahu alaihi wasallam akatoa mwongozo kwa watu waliosilimu, msiwasikize watu ikiwa wanaenda kinyume na vile Mwenyezi Mungu alivyofundisha na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa sababu ya tukio hilo ikashuka aya, Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu katika Suratu Nisa Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u ar-rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Baada ya tukio hilo ilikatumwa kundi lingine kwenda kupambana na wenyeji ambao walikuwa wakiishi katika sehemu walikuwa sanamu wajulikana kama Al-Fulus. Tunajua ya kwamba Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ameamrishwa, Allat amevunjwa, Hubal amevunjwa, Manat amevunjwa. Hasa ikawa zimebakia baadhi ya masanamu bado watu wanaabudu. Miongoni mwa sanamu hao ni sanamu wajulikana kwa jina Al-Fulsi. Ali radhiyallahu anhu akawa ni mwenye kwenda kuibomoa na kuivunja hiyo sanamu akiwa na watu 150. Jana nilikosea, nilisema 500, lakini sahih ni 150. Miongoni mwao wakiwa ni Ansar, wakiwa na 50 miongoni mwao wakiwa na farasi na wengine 100 wakiwa juu ya ngamia. Wakaenda katika ile sehemu wakati wa alfajiri, wakaenda wakaivunja hiyo sanamu, wakaibomoa, na watu wengine wakawa ni wenye kukimbia. Miongoni mwa watu waliokimbia ni Adi ibn Hatim. Sasa Adi ibn Hatim at-Tai ni mtu maarufu katika sira, bali babake Hatim at-Tai ni mtu maarufu katika zama za Quraish, kwa sababu alikuwa ni kiongozi na alikuwa akipendwa sana kwa sababu ya uadilifu aliokuwa nao na ukarimu aliokuwa nao na namna alivyokuwa akiwatetea masakini. Hasa na huu ni mtoto wake Adi ibn Hatim akachukua jukumu la kuongoza kabila lake, lakini watu walipovamiwa alikimbia akaenda katika mji wa Sham. Na Sham ukisikia katika sira au katika ahadith zikizungumzia juu ya Sham, tulisema ni nchi ngapi? Nani wakumbuka? Ukisikia Sham ni nchi ngapi? Nne. Gani? Palestine, Syria, Jordan na kuna sehemu Lubnan. Ahsant, nchi nne. Alafu kuna sehemu moja ambayo sisi hatutambui Israel, tunasema Palestine, sio? Kwa hivyo Palestine, Suria, Lubnan na Jordan. Naam, Al-Urdun wa Suria wa Lubnan wa Palestine. Taib, kuna pia sehemu ya Saudia pia ni katika Sham. Ukisikia sehemu ya Tabuk, ukisikia Saudia Kuna baadhi ya picha saa zingine waona wakati wa baridi barafu inashuka, sio? Hiyo area ni area Tabuk, inakaribia Suria. Kwa hivyo hiyo hujulikana kama pia ardhu Sham. Kwa hivyo ardhu Sham ni hizi nchi nne na baadhi ya miji iliyoingia katika boda ndani ya nchi ya Saudia. Sasa huyu mtu akakimbilia Sham. Sasa ukisikia Sham usione kwamba ameenda mbali sana mpaka Falastini, labda amefika tu mpaka Tabuk peke yake. Sasa Hatim at-Tai akawakimbia watu wake na baadaye akapata kuitwa. Tuache mwenyewe tueleze kisa ilivyotokezea kama ilivyokuja katika Musnad Imam Ahmad. Adi ibn Hatim asema jaat khailu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam au qala rusulu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, walikuja wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wakati huo waliamua kuvunja masanamu yote yaliyokuwa katika nchi za Kiarabu. Hasa sema wakakuja kuvunja masanamu zetu, asema na mimi nikakimbia. Qala fakharajtu hatta kuntu fi aqsa al-ard mimma yali ar-Rum, nikaenda mbali nikawakimbia watu wale mpaka nikaingia katika ndani inayokaribia Rome, na Roma walikuwa wakicontrol Sham. Sham, Suria, ukienda utaona zile majumba ya zamani walikuwa wakiishi wafalme wa Roma kabla masahaba hawajakuja, mpaka sasa ipo hizo manyumba katika Suria. Sasa hao wazungu walikuwa wakitawala kila mahali mpaka Sham, na walipofika huku asema nikakaribia mpaka ardhi Rum. Qala fa akhadhu ammati wa nasan, asema na kule walichukua watu wangu pamoja na watu wengine. Qala falamma atu bihim Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fasufu lahu qalat ammati, asema shangazi yangu alikuwa katika wale waliotekwa, kwa sababu masahaba walipoingia vita na kuwavamia waliamua siwaue watu. Kwa hivyo wale wanawake wakachukuliwa wakaletwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hasa sema katika watu ambao waliochukuliwa ni ammati yangu, amma bimaana dadake babangu. Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya Rasulullah, na alwafid, sisi tumetoka mbali na watu wetu tumeachana, tumezagana kutapakia kila mahali. Wanqataa alwalad, na sisi asema jitetea, mimi siko umri wa kupata mtoto, ni mtu mzima. Wa ana ajuzun kabira, na mimi waniona nimezeeka na ni mtu mzima, sina uwezo wa kufanya mambo mingi. Mabi min khidma, wacha kuwafanyia, mimi mwenyewe siwezi kujihudumia vizuri, wacha kuwahudumia watu. Hata ukiniambia nifanye kazi nihudumie mtu inanishinda kwa sababu sina nguvu. Famunna alayya manna Allahu alaik, na kuomba usiruhusu nichukuliwe kama slave. Na kuomba, naomba unifanyie favor na unifanyie ihsani, mimi niachwe. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akaulizwa, nani katika jamaa zako hao waliokukimbia? Akasema, mimi katika jamaa zangu walionikimbia ni mtoto wa ndugu yangu, ndo alikuwa kiongozi Adi ibn Hatim. Akasema, alladhi farra min Allahi wa rasulih, huyo Adi ibn Hatim ni mtoto wenu huyo ambaye amemkimbia Mwenyezi Mungu na mtume wake akaenda karibu na ardhi Rum. Akasema, famunna alayya, nifanyie ihsani, nifanyie favor, niachilie huru. Basi asema Adi ibn Hatim, hali ilipoendelea akaachiliwa shangazi yangu pamoja na ndugu zangu na dadangu. Asema baadaye nikafikiwa na ujumbe kutoka jamaa zangu, wakasema umetuacha, laqad fa'alta fa'latan ma kana abuka yaf'aluha. Wakamlaumu wakasema, babako Hatim ibn Adi, Hatim ibn Hatim at-Tai, umefanya kinyume na vile alivyokuwa akifanya. Babako alikuwa akisimama na sisi, babako alikuwa akisaidia wanyonge, Wewe umeangalia maslaha yako ukakimbia ukaenda katika ardhi Sham. Wakamwambia wewe nenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, raghiban au rahiban, mwendee kama watarajia kusaidia, hata kama pia waogopa, lakini wewe ni kiongozi, hutakikani kuacha watu wako. Wakaenda mpaka wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Adi akasema fadhahabtu ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam, nikaamua nirudi nimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falamma qadimtu almadina, nilipofika Madina, istashrafa li annas, watu wakaanza kuambiana, qalu jaa Adi ibn Hatim, jaa Adi ibn Hatim. Wakaanza kuambiana, Adi ibn Hatim amerudi, kiongozi wenu amerudi. Qala falamma ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mpaka nikaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ar-rasul akaniambia, qala li ya Adi ibn Hatim, ewe Adi ibn Hatim, ma afarraka an yuqala la ilaha illa Allah, nini kilichokukimbiza kusema la ilaha illa Allah, kuacha kuabudu masanamu na miungu mingine, watakana umwabudu Allah peke yake, hii ndio imekufanya ukimbie? Fahal min ilahin illa Allah, emu nikuulize ewe Hatim, ewe Adi ibn Hatim, kwani kuna mwingine anayefaa kuabudiwa kando na Allah? Ma afarraka yuqala Allahu akbar, wewe umekimbizwa na nini kusema Allah ndo mkubwa aliyetukuka? Fahal min shay'in akbaru min Allah, kwani kuna yeyote aliyekuwa mkubwa kuliko Mwenyezi Mungu? Ya Adi ibn Hatim, aslim taslam thalathan. Ar-Rasul akamrudia maneno haya mara tatu. Ya Adi ibn Hatim, ma afarraka an yuqala la ilaha illa Allah fahal min ilahin illa Allah, ma afarraka an yuqal Allahu akbar fahal min shay'in akbaru min Allah, ya Adi ibn Hatim aslim taslam. Ar-Rasul akarudia mara tatu, ya Adi ibn Hatim, ma afarraka an yuqala la ilaha illa Allah fahal min ilahin illa Allah, ma afarraka an yuqal Allahu akbar fahal min shay'in akbaru min Allah, ya Adi ibn Hatim aslim taslam. Jisalimishe kwa Mwenyezi Mungu, mtambue Mwenyezi Mungu, kubali ya kwamba hao wote wanaoabudiwa hawafai kuabudiwa, anayestahiki kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu, na aliyekuwa mkubwa wa kila kitu na juu ya kila kitu ni Mwenyezi Mungu. Ingia, jisalimishe kwa Mwenyezi Mungu na wewe mambo yako yatakuwa sawa. Qultu inni ala dinin. Adi ibn Hatim akamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi usiniite katika dini yako, mimi nina dini yangu. Ar-Rasul akamjibu, ana a'lamu bidinika mink. Ar-Rasul akamwambia, hiyo dini ambayo wasema upo ndani yake, mimi najua zaidi hiyo dini yako kuliko wewe unavyojua. Qultu a'lamu bidini minni. Akamshtuka akamuuliza Mtume Muhammad, eti wewe wajua dini yangu kunishinda wewe Muhammad? Ar-Rasul akamwambia, naam, alasta min ar-rakusiya wa anta ta'kulu mirba'i qaumik. Akaambia, wewe si umetoka katika mchanganyiko ya dini mpya, umechukua kutoka Ukristo kidogo na umechukua kutoka dini ya Nabii Yahya kidogo, ukachanganyisha ukaja na cocktail yako inaitwa Rukusia, si hiyo ndo dini yako? Akashtuka, how did you know? Kisha Rasul akampatia information ambaye itamfanya Adi ibn Hatim arudi nyuma. Akamwambia, wa anta ta'kulu mirba'i qaumik, na wewe watu wako wakienda kushindana, ile mali inayokuja robo 25% unachukua ni yako, ati kwa sababu wewe ndo mfalme wao. Si hivi ndo unavyofanya kulingana na mafundisho ulivyofahamu dini yenu? Qultu bala, bila shaka. How did you know? Ar-Rasul akaanza kumrekebisha, fa inna hadha la yahillu laka fi dinik, hata hii robo unayochukua 25% ya mali unachukua kutoka watu wako, pia dini yako haijakuruhusu, wewe ndio umejipatia ruhusa. Turudie katika vitabu vyenu. Akajua Adi akasema, falam ya'du an qalaha, akawa hana njia kujitetea. Kwa nini? Kwa sababu aliwafanya wale ambao wanaofundisha hiyo dini waambie watu wale walimu wa dini waambie wafuasi ama wananchi kwamba mali ikiingia 25% dini inasema pewe mfalme, na watu wakafuata hiyo formula, na hiyo haiko katika dini yake. Yani min ajib, katika njia uslubu hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika watu ambao wameishi zama moja na sisi, au mtu ambaye ameishi zama moja na sisi aliyekutua akitumia uslubu hii ya kumrekebisha mtu kupitia vitabu vao, ni mtu hujulikana kwa jina Sheikh Ahmed Deedat. Mshamsikia Sheikh Ahmed Deedat, sio? Alikuwa akifanyaje? Asema nyinyi mwakula nguruwe na ni Wakristo, turudi katika Biblia, angalia sehemu fulani, wanashtuka. Siku moja nikajaribu kutumia uslubu huo, nikaamua kufanya research kuzungumza juu ya riba, na subhanallah, katika Biblia kuna aya za maalumu zinazokataza watu kula nini? Riba, ama kufanya muamala ya riba. Hasa mtu aliyekuwa Mkristo ukimwambia mwanzo hii imekatazwa kwa dini, why are you taking interest? Wewe ni nani? Mimi ni Mnasara. Wewe ni Mkristo. Okay, mbona uchukua riba? Hakuna. Sasa wewe ni Mkristo, sio? Kitabu ni Biblia, njoo nikuonesha, angalia kadha wa kadha. Hasa mtu amuonesha yashtuka. Hasa mwambie wewe, sisi tunapokataza riba ni jambo ambalo lina madhara na ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu amekataza katika umma zilizotangulia. Hasa uslubu huu ukimwona mtu akimcorrect mtu kupitia dini yake, haimaanishi tunasema dini yao iko katika haki. Sio kama tuelewana? Kwa sababu saa zingine tuko na tatizo, baadhi ya watu wanakuambia why do you quote the Bible? Why do you quote the Bible? Saa zingine inakuwa ni maslaha, kama Rasul sallallahu alaihi wasallam alipomwambia hii dini, qala fa inna hadha la yahilu laka fi dinik, hii robo ya mali 25% ya mali unaochukua kutoka wananchi haikubaliwi katika dini yako, na wewe wajua haikubaliwi. Ni wale mashehe zenu umewapatia pesa wakapoteza watu. Adi akakujale akashindwa kuzungumza, kwa sababu ni kweli wameamua kubadilisha dini yako, akawa mnyonge, ameshindwa kunyamaza. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia Adi ibn Hatim, ama inni a'lamu ma alladhi yamna'uka min al-islam. Amwambia Rasul sallallahu alayhi wasallam Adi ibn Hatim, mimi najua ni kitu gani kinakufanya ukatae kuwa Mwislamu. I know the reason. Wajua hii ni dini ya haki, wajua ya kwamba wanaoabudiwa pasina Allah hawafai kuabudiwa. You know all this, but there is one reason ambayo inakufanya usitake kuwa Mwislamu na ukatae kukubali haki. Ar-Rasul akamwambia, ama inni a'lamu ma alladhi yamna'uka min al-islam taqul, katika sababu kuu ya kufanya wewe usikubali Uislamu, wasema wewe huwa wajiambia innama ittaba'ahu dha'afatu nnas, wasema kwa sababu mi siwezi kuingia katika dini ya Uislamu hata kama ni haki. Kwa sababu gani? Mimi ni mfalme na wafuasi wake si wafalme wenzangu, ni watu wa chini madhaifu ndo wanamfuata, na wewe hutaki kuwa kama hawa watu. Kisha akasema waqad ramathumul arab, na Waarabu wamewapiga vita hawa, na mimi sitaki kupigwa vita na Waarabu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamuuliza atarif al-hira? Kisha Rasul akamwambia usione kwamba sisi ni madhaifu leo, ama usione wafuasi wengi walionifuata mimi katika umma wangu ni watu ambao hawana mbele wala nyuma katika hali ya kidunia. Hiyo isikuzuie kujiunga katika dini ya Kiislamu. Fawalladhi nafsi biyadihi, na kuapia kwa yule ambaye nafsi yangu kwa katika mikono yake, la yutimanna Allahu hadha al-amr, Mwenyezi Mungu atatimiza jambo hili, Uislamu itafika kila mahali. Hatta takhruju adh-dha'inata min al-hayra hatta tatufu bilbaiti fi ghairi jiwari ahad, Wala yuftahanna kunuza Kisra ibn Hurmuz. Asema dini hii usione tutakuwa madhaifu kila siku, hii khairi itaenea kiasi cha kuwa utaona mwanamke kutoka sehemu mbali yakuja kwenye Alkaaba yafanya tawaf na hakuna mtu yamgusa yule mwanamke, kuna amani. Kisha akamwambia, na Mwenyezi Mungu akikupa umri utaona ufalme wa Furs na hazina yake ya Kisra ibn Hurmuz imeingia katika mikono ya Waislamu. Kwa hivyo usikatae kuingia katika Uislamu eti kwa sababu waona watu ni wachache. Usikatae kufuata haki eti kwa sababu watu ni wachache. Kuna funzo gani hapa? Funzo iliyoko kwa haraka ni kwamba kuna baadhi ya watu hawakui na ushujaa wa kufanya kilichokuwa sawa. They don't have the courage to do what is right. Mpaka wakiona watu wengi wanafanya ndipo watafanya. Na hii ndio ilikuwa hali ya Adi ibn Hatim. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukanya. Ametukanya nini? Qala sallallahu alaihi wasallam, la yakunu ahadukum imma'a in ahsana an-nasa ahsanu wa in asa'u an-nasa asa. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, mmoja wenu asiwe ni kama bendera yuwafata kundi kubwa iko wapi. Akiona watu wengi wamefanya mazuri na yeye pia atafanya mazuri. Akiona watu wengi wamefanya makosa na yeye pia atafanya makosa. Yeye ni bendera kulingana na watu vile wanavyofanya. Sasa Adi ibn Hatim, Ar-Rasul amwambia, wewe wakataa kuingia katika Uislamu eti kwa sababu tuko wachache, tuko madhaifu, basi wacha nikupe taarifa, hali hii haitadumu na utaona amani itakayoenea, na utaona Kisra ibn Hurmuz, kiongozi wa Furs, hazina yake na mali yake imeingia katika mikono ya Uislamu, na Uislamu umepata nguvu mpaka imeangusha serikali yake. Adi akashtuka akasema, Kisra ibn Hurmuz? Kwa nini alishtuka? Kwa sababu zama hizo superpower zilikuwa ni mbili peke yake, ima uko kwa Rum ama uko kwa Furs. Furs ni wale ambao wako sehemu za Iran kurudi nyuma. Rum ni wale ambao walikuwa wakiwa Europa kwenda mpaka chini, wakiwa Sham mpaka kule chini, mpaka Turkia, mpaka ukienda kule chini. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo liliwashtua sana, na lilimshtua kwa sababu ni kama leo mtu kumwambia White House tutachukua, something haingia akili kwao, lakini Mwenyezi Mungu amejalia kila kitu kina wakati wake. Aliposikia hivyo akauliza Adi, Kisra ibn Hurmuz? Qala sallallahu alayhi wasallam, naam, Kisra ibn Hurmuz, wala yubdhalanna almalu hatta la yaqbaluhu ahad. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, waogopa umaskini ama Waislamu watakuwa maskini? Wallahi itafika wakati mali hutolewa mpaka hakuna mtu ataka sadaka, kila mtu asema mimi niko sawa, mimi niko sawa. Adi ibn Hatim akawa ameshangazwa na hili, akajiunga katika dini ya Kiislamu, na Allah jalla jalalu akamjalia hizi alama tatu, mbili ameona. Ya kwanza asema, niliona watu wakija Makka, wanawake wakija wakifanya tawafu, wakirudi miji yao na hakuna mtu aweza kuwagusa. Asema hii nimeshuhudia. Jambo la pili asema, na mimi nilikuwa katika wale ambao walikuwa katika jeshi walioangusha serikali ya Fursi, bali mimi niliingia ndani katika hazina ya Kisra ibn Hurmuz. Kisha akasema hii ya tatu litakuja lipatikane pindi Waislamu Mwenyezi Mungu amepatia hali nzuri mpaka mtu yuwapewa sema mimi nayo ya kutosha. Mwenyezi Mungu atujalie tufike hali hiyo. Katika baadhi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam akaambia Adi, wacha kupoteza watu wenu.
Wacha kupoteza watu wenu. Kivipi? Asema itrah anka hadha alwathan, wacheni kujifanya nyinyi ni miungu mnaabudiwa. Allah subhanahu wa ta'ala asema ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Allah asema kuna baadhi ya watu wamefanya viongozi wao na mashekhe wao na ulama wao ndo Mungu. Iliposhuka aya hii, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akafasiri Mwenyezi Mungu akusudia nini pindi Allah amewasema hawa ndo wanaofanya ulama wao na wawafanya viongozi wao kuwa Mungu kando na Allah. Ar-Rasul akaeleza aya hii Mtume akusudia nini pale Adi ibn Hatim alipokuja. Ar-Rasul akasema ama innahum lam yakunu ya'budunahum, kwa hakika ibada waliokuwa kiabudu si ibada mnaofikiria kuwasujudia, la, si ibada hiyo. Walakinnahum, kwa hakika wao walikuwa wakifanya nini? Kanu idha ahallu lahum shay'an istahalluhu wa idha harramu alayhim shay'an harramuhu, walikuwa wao wakihalalishiwa na viongozi wao kitu ama ulama wao wakiwahalalishia, hata kama ni kinyume na vitabu vao, wataifanya ni halal, wafuasi watafanya ni halal. Na viongozi wao na ulama wao wakiwaharamishia jambo, hata kama ni halali katika vitabu vitukufu, wataenda kinyume na mafundisho, watawasikiza viongozi wao na ulama wao, wataharamisha jambo ambalo Allah amefanya nini? Amehalalisha. Na nitapatia mfano mdogo ya hii aya ipo katika zama hii. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Arbaba ya Rabb, wamefanya ni mola wao kando na Allah. Katika yale ambayo, katika mtu ambaye leo yuishi zama hii na wafuasi wamemfanya ni Mungu, ni wanaofuata dini ya Katholiki, wanaomsikiza pope wao, kiasi cha kuwa huyo kiongozi wao akiwaambia hii inaruhusiwa, japokuwa katika Biblia hairuhusiwi, wako tayari kufanya nini? Kufuata. Je, mmefahamu maana aya hii? Ndipo Allah anasema hao wamefanya wao kuwa Mungu. Hasa wengine si viongozi wa dini, wengine ni viongozi wa siasa, kiasi cha kuwa akiwaambia wafanye jambo kinyume na sheria, they okay with it. Katika mambo ambayo iliyotokezea zama za Adi ibn Hatim ni hilo. Na Adi ibn Hatim alikuwa yuwajua namna anavyoheshimiwa na anavyopendwa, na kuheshimiwa na kupendwa kwake zaidi si kwa sababu yake, zaidi ni kwa sababu ya babake Hatim at-Tai, ambaye alikuwa ni mkarimu, ambaye alikuwa na mikono wazi, alikuwa akiwasaidia masakini. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam siku moja aliulizwa na Adi ibn Hatim, ya Adi, akaja akumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, inna abi kana yut'imu al-masakin wa ya'tiqu ar-riqab fahal lahu fi dhalika min ajr, fahal lahu bidhalika ajr. Akasema, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, babangu yajulikana, ajulikana kwa ukarimu wake. Kana yut'imu almiskin, alikuwa akiwalisha masakin, wa ya'tiqu riqab, na alikuwa akiwaachilia watu huru. Akisikia fulani amefungwa, fulani ni slave, yakuja yamnunue yamwachilia, kama vile Abu Bakar radhiallahu anhu alivyomfanyia Bilal radhiallahu anhu. Akasema, fahal lahu fi dhalika min ajr, je, babangu ana ajr kiasi gani? Je, atapata malipo mbele ya Mwenyezi Mungu kwa wema aliyofanyia waja wa Allah? Qala sallallahu alayhi wasallam, inna abaka arada amran faadrakahu. Ar-Rasul akamjibu akamwambia Adi, babako alipokuwa akifanya haya yote Alikuwa na malengo yake na malengo yake ameyapata. Narudia tena, babako alipokuwa akifanya haya yote alikuwa akikusudia kitu na alikuwa na malengo fulani, na malengo yake ashayapata. Qala inna abaka arada amran faadrakahu. Nani aweza kujua alikuwa na malengo gani? Guess. Ahsant, Hamza amejibu. Kujulikana na kutajwa na kujionyesha, bimaana yani adhikr, watu wapate kumsema na kumtaja. Ria si kwa ajili ya nani? Allah. Na wetu wamemtaja hata sasa hivi, babako siyatajwa, hakufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, alifanya ili atajwe, aonekane. Kesho mbele ya Mwenyezi Mungu hana lolote, kwa sababu lengo lake lilikuwa atajwe na asemesemwe. Yani ajib, mtu amefanya hiyo yote ili watu wampende, watu wamtaje. Wacha niwape faida. Kwa nini watu hufanya jambo ili wanafanya jambo kwa lengo la kujionyesha? Sababu gani? Sababu ni mbili, na dawa yake pia ni mbili. Al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah katika kitabu chake Al-Fawaid aeleza kwamba wengi ambao wanaojionyesha wanakusudia mambo mawili. Jambo la kwanza, ili atajwe tajwe, asemwe asemwe, kama vile Hatim at-Tai alivyofanya, ili watu wamtaje taje, fulani amefanya hivi, fulani amefanya hivi, fulani amefanya hivi, sivyo? Watu wamtukuze, wamtaje, wamseme. Sababu ya pili ya watu kujionyesha ni kwa sababu ana maslaha fulani, kuna kitu yataka. Sasa amal ambayo alikuwa afanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, atalifanya hiyo amal, lakini yajua kuna kitu atapata akifanya hiyo amal, hafanyi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wabilmithali yattadhih almaqal, kwa kutoa mifano maneno yanafahamika. Baadhi ya watu, mfano wacha nitoe, kuna kijana nafikiri nishawahi kueleza, kuna kijana alitaka msichana fulani. Yule msichana akamwambia, wewe ukinitaka pitia babangu. Akauliza, babako yuko wapi? Ambaye yuko busy, lakini alfajiri humkosi msikiti fulani. Ah, hiyo msikiti karibu na kwangu. Ikawa kila saa yuenda kuswali pale alfajiri, na yeye alikuwa haswali alfajiri kabla hapo, sivyo? Akawa yuaswali pamoja na jamaa, akaja mpaka akajuana na mzee. Saa zingine ambebea viatu, saa zingine mzee umfunga, wacha nikuletee maji ya kufuturia. Sasa alipo build ile rapport, siku akitaka msichana, babake akamwambia, samahani, msichana alikuwa tayari nimemwekea mtu, mtoto wa ndugu yangu ambaye yuko nje atakuja kumwoa. Yule jamaa aliacha kuswali alfajiri siku hiyo. Sijui kama tuelewana. Asema bilmithali yattadhih almaqal. Yule mtu alipoacha kuswali alfajiri, siendelee kuswali msikiti mwingine, hata jamaa pia hakwenda tena. Hasa huyu kule kuswali, lengo ni apate kitu. In this situation apate mtu, apate mtu. Hasa wengi, Al-Imam Ibn Qayyim asema watu wengine wanapojionyesha, lengine si kutajwa, lengine kuna maslaha fulani yuwapata na yuwatumia dini kupata hilo. Lakini asema wenye kufanya hivyo ni wajinga. Kwa nini? Ikiwa wataka watu wakupende na wakutaje, wewe fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, watakutaja, watakupenda automatically. Aya ya Mwenyezi Mungu Aya ya Mwenyezi Mungu asema, innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda.
Mwajua maana yake? Nishawatajia aya hii mara kadhaa. Kwa hakika wale ambao wanaomwamini Allah na kufanya amali nzuri, basi watapata kupendwa. Mwenyezi Mungu atatia mapenzi yako katika mikono, Mwenyezi Mungu atatia mapenzi yako katika nyoyo za watu. Mtu atakupenda bila sababu, hujamsaidia, hujamfanyia lolote, lakini someone just loves you. Sasa ukiwa na iman na amalu salih, watu watakupenda. Fanya kwa ajili ya Allah. Na hao hao watu wanaokupenda wafanya kwa ajili yao, Mwenyezi Mungu atajalia kwamba watakuja kuchukia siku moja, ama waje kukuambia kitu ambayo itakuja kukuumiza roho siku moja. Kwa hivyo mtu atakana afanye kwa ajili ya nani? Allah. Na anayetaka apendwe na watu basi afanye kwa ajili ya nani? Allah. Leo tukiambia salat al-maghrib au salat al-isha ameingia Sheikh Mahir al-Maigli, alafu niseme wacha mimi nimswalishe asiswali, si mtasikia vibaya? Kwa nini hampatii Mahir, Sheikh Mahir fursa? Imam wa haram, kwa nini hampatii Sheikh Mahir? Kwa nini mwamtetea? Mwamjua? Mshai kumuona amewafanyia lolote? Allah amewafanya mumpende. Na hivi ndio ilivyo. Utampenda mtu hajawahi kukufaa kwa njia yoyote, ni Allah amekufanya umpende, kwa sababu moyo wako uko katika mikono ya nani? Allah jalla jalalu. Kwa hivyo wale wanaofanya amali ili watu wawapende ni wajinga. Lau wangefanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, malengo yao wangepata, si ni kupendwa? Bado ungependwa. Wengine hufanya kwa ajili kuna kitu wanataka, sio? Mfano wa pili niliopatia, asema huu pia ni mjinga. Kwa nini? Kwa sababu yale anayoyataka iko katika mikono ya nani? Narudia tena, yale anayoyataka iko katika mikono ya nani? Allah. Sasa fanya kwa ajili yake, liannahu alladhi yamliku khazainu samawati wal ard, yeye ndo anayelinga hazina ya mbingu na ya ardhi. Mwenyezi Mungu atufahamishe, Mwenyezi Mungu atufahamishe. Wallahi kuna khairi nyingi ukifanya kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na kuna hasara nyingi usipofanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ya wakati, naomba niruke nukta nyingine. Katika kabila lingine waliokuja, kabila la nne ambayo nitawatajia ni Wafdu at-Tayy. Wafdu at-Tayy. Na hii kabila ya Tayy walikuja watu 25, akiwemo Kabisa pamoja na kiongozi wao Zaid al-Khail. Zaid al-Khail. Na Zaid al-Khail alikuwa ni mshairi, alikuwa ni khatib, alikuwa ni mkarimu, alikuwa ni mtu wa khairi. Walipokuja Madina, Rasul aliwapokea na alisikia mengi juu ya huyu Zaid al-Khail. Ar-Rasul akamuuliza, man ant? Akasema, mimi watu huniita Zaid al-Khail ibn Muhallal. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, nimesikia mengi juu yako mazuri. Qala, kisha Rasul akasema, katika mambo ambayo yamenistaajabisha juu yako, kuna watu naambiwa mengi juu yao, kisha baadaye nikiwaona sivyo vile walivyosemwa. Na yani kuna disappointment. Lakini wewe ulivyokuja, vile nilivyoelezwa juu yako na vile ulivyo, you even better, wewe ni bora zaidi. Bali Rasul sallallahu alaihi wasallam akabadilisha jina lake, qala ma dhukira li rajulun min al-arab bifadl thumma jaani illa raaitu duna ma yuqalu fihi. Watu wa Arabu wakija nikiwaambia fulani kadha fulani kadha, wakinijia na wapokea, baadaye nikiwaona naona watu wameexaggerate, isipokuwa wewe, isipokuwa wewe, illa Zaid al-Khail fa innahu lam yablugh kullu ma kana fihi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akabadilisha jina lake, akamwambia Zaid al-Khail. Khail ni farasi, sio? Akamwambia anta Zaidul Khair, al-Khair. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamsifu Zaid al-Khair, wakaingia katika Uislamu. Ar-Rasul akawakirimu, kabila hili likarudi katika watu wao, wakaingia katika Uislamu.
Kabila ya tano ni Bajila, na walikuwa wakiongozwa na sahabi Jarir ibn Abdullah al-Bajali. Na hii Bajila ni kabila kubwa, walikuja Madina wakiwa watu 150. Walipokaribia Madina, Rasul sallallahu alaihi wasallam akiwa yatoa khutba, akawaambia masahaba, yadkhulu alaykum min hadha albab wa fi riwaya min hadha alfaj min khairi dhi yamanin ala wajhi mashatu malak. Asema kutoka mlango huu atawajia mtu wa khairi, subirini mtaona akiingia. Hasa fa akhadha an-nasu kullu rajulin yarju an yakuna min ahli bait, kila mmoja sahabi alikuwa pale ajua ni mtu wa Madina, asema yaleta wewe ni mtu wangu, lakini hawajui kwamba huu ni mgeni ametoka nje ya Madina. Jarir asema nikawa nimefika Madina na nikaelekea msikitini, na kabla kufika msikitini nikavaa mavazi abaya nzuri, labistu hullati, kisha nikaingia. Fa idha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yakhtub, na Rasul yotoa khutba. Nikaingia kwa hiyo mlango. Nilipoingia tu, faramani nnasu bilhadq, naona kila mtu aniangalia, kila mtu aniangalia. Kwa nini watu walimwangalia? Kwa sababu Rasul amesema ataingia mtu wa khairi kutoka mlango huu. Basi yule akauliza, ya Abdullah, dhakarani Rasulullah, kwani mtume amenitaja, mlikuwa mwanisubiri? Akaambia naam, dhakaraka anifan bi ahsani dhikr, Ar-Rasul amekutaja kwa sifa ilikuwa nzuri. Wakamtaja, wakamweleza namna Rasul alivyomsifu. Jarir akasema nikamhimidi Allah kwa ile neema aliyonipatia, kisha nikaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndio kiongozi wa kabila. Thumma jitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hatta sallamtu alayhi, nikamsalimia. Fabasata li ridaa, ar-Rasul akavua nguo yake ya juu. Mwajua nguo ile kama ile shale ile navaa, sio hufinika, akaivua akaweka chini, akamwambia kaa. Sasa masahaba wote wakashangaa, nani huyu ambaye si Mwislamu na Rasuli yamkaribisha namna hii, na amemsifu na amekuja msikiti wa Mtume na amevuliwa nguo ya Mtume, akaambia naika chini kwa mchanga, usikalie mchanga, kalia kwa nguo yangu. Annas istaghrabu, watu wakashangaa. Qala hatta sallamtu alayhi fabasata alayhi ridaa wa qala ala hadha ya Jarir faq'ud, ambia ya Jarir, usikae hapa, kaa kwa hii juu ya hii nguo yangu. Waltafata ila ashabi, ar-Rasul akawafundisha adabu ya kumpokea mgeni anayeheshimika katika jamii yao. Ar-Rasul akawaambia masahaba, qala waltafata ila ashabi, akawaambia masahaba, akawaelekea masahaba zake, faqala, akawaambia idha atakum karimu qaumin faakrimuhu, akiwajia mtu ambaye anatukuka na yuheshimika kule kwao, akija kwako na nyinyi pia mumheshimu. Sawa, tuseme kuna community wako na elders, si community ziko na elders. Let me go for the Kikuyu. Kikuyu si wako na Council of Elders, sio? Ama toka Gachagua aende hakuna, sio? Si kuna Council of Elders na si Waislamu. Kulingana na hadithi hii, hawa Kikuyu elders leo wakinijia msikiti wa Jamia, natakana niwapokee vipi? Ar-Rasul asema, sikizeni, idha atakum karimu qaumin faakrimu, akiwajia mtu ambaye kule kwao anaheshimiwa na yuwasikizwa, na nyinyi pia akija kwenu mufanye nini? Mumheshimu na mumkirimu. So kulingana na mafundisho haya, an example, the Kikuyu Council of Elders wakija leo Jamia Mosque, siwezi kuwakalisha hapa chini, tawapokea kama kuwapeleka boardroom, niwashie AC, niwaodee chai nzuri, niwakirimu. See, I'll give them more time and attention. Kwa sababu gani? Maadamu huyu yuheshimiwa kwao na akija hapa kwangu lazima nifanye nini? Mheshimu, hata kama si Narudia tena, hata kama si Muislamu. Akija mathalan waziri, akija waziri wa serikali ya Kenya, akiwa yuko mlangoni, heshima nifanye nini? Kule kwao akienda, si anapokewa akishuka kutoka gari, na mimi natakana nifanye nini? Msiseme imamu amepewa bahasha, msiseme imamu amepewa bahasha. Ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu ikiwa ana cheo, ana heshima kwao, na nyinyi akija kwenu mumheshimu. Sasa qala sallallahu waltafata ila ashabi ar-rasul, akaelekea masahaba, kwa sababu hii ni kitu ambayo Mtume hajawahi kufanya, kuvua nguo yake kuweka chini na kumwambia Jarir usikae. Qala ya Jarir faq'ud ala hadha, ala hadha faq'ud ya Jarir, kaa juu ya hii nguo yangu. Kisha akawaambia masahaba, musione musishangae, idha atakum karimu qaumin fa akrimuhu, idha atakum karimu qaumin fa akrimuhu. Mathalan tuko na kabila, baadhi za kabila, mathalan nilipoenda Garissa kulikuwa na mfalme kule, kulikuwa na mfalme kule Garissa. Ama hamujui? Hamujui Garissa kuna mfalme? Sawa. Nilipoenda Garissa, heshima kufuata hii kuheshimu wakubwa, ilibidi nifanye nini? Nimwendee nikamsalimie, kwa sababu nimekuja territory yake, nimekuja territory yake. Kwa wale ambao hawajui mfalme waende wakaulize. Hasitaki, I don't want problems. Kwa hivyo hivi ndio mwongozo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umeenda mahali fulani, kuna governor mathalan, yeye ndo anaheshimika kule kwao. Sheria ya Kiislamu inakwambia nini? Madamu yaheshimika kule kwao, na sisi tufanye nini? Tumheshimu. Tayib, hii ndio ilikuwa hali ya Jarir ibn Abdullah al-Bajali. Sasa alipopokewa namna hii, Jarir akawa Mwislamu. Asema Jarir, wa huwa wa qaumu aslamu, watu wote wakakuwa Waislamu, namna Rasul alivyowapokea. Wabayau Rasulullah ala shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, wakakubaliana na mtume kwamba watamwabudu Allah na watamtambua kama mtume Mwenyezi Mungu, wa iqami salah, na watasimamisha swala tano, wa itai zaka, na watakuwa ni wenye kutoa zaka, wasam'u wataa, na watakuwa ni wenye kusikiza na kutii, wanushu likulli muslim, na kumtakia khairi kila Muislamu na kumtakia mazuri. Jarir akawa ni mtu yupendwa na masahaba, yuheshimiwa mpaka Rasul kila kimwona Jarir, Rasul yustasmail. Asema Jarir, ma hajabani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mundhu aslamtu wala raani illa tabassama fi wajhi. Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akimwona Jarir alikuwa akimpokea na alikuwa akismail. Huyu ndo Jarir al-Bajali, Jarir ibn Abdullah al-Bajali radhiyallahu anhu wa arda. Kisha wakaja kundi la sita, wafdu al-Ahmasayin. Tutakuja tutaangazia pia Dhul Khalsa, tutakuja tutaangazia vile walivyoangamia. Kisha kundi la saba, wafdu Khatham, na pia baada hapo wakija kabila ya sita au afwan kabila ya saba wakija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada hapo Rasul atapata salamu kutoka Jibril, atakuja na ujumbe ya kuhuzunisha kumwambia ndugu yako aliyekuwa Mwislamu amefanya nini? Amefariki. Naye ni nani? An-Najashi. So An-Najashi akiwa Ethiopia, Habash, ataoshwa azikwe Kikristo, wamwekee msalaba na hawajui kwamba yeye ni nani? Ni Mwislamu. Ar-Rasul ataambia masahaba, ndugu yenu hajaswaliwa janaza, japokuwa hayuko na sisi, njooni tuweke safu tumswalieni. Na Rasul akafanya nini? Akamswalia. Labda nitoe faida ya mwisho katika nukta hii. Nitasimamisha darsa leo hapa kwa sababu nina dharura, natakana niende hospitali. Almuhim, nataka kutoa nusa na naomba watu wa media wakate hii part na waeneze.
Tuna shida na baadhi ya ndugu zetu ambao waliosilimu, pindi wanaposilimu hawachukui shahada kuonesha kwamba wamesilimu. Hii shahada ni muhimu sana kwa sababu inatusaidia tukutetee uzikwe kama Mwislamu siku utakapoenda mbele ya haki. Ni wangapi ambao wanauzikwa katika njia isiyokuwa ya Kiislamu na familia yao haituruhusu tukaribie mili yao? Bali miezi miwili iliyopita kuna kesi, na hapa baada al-maghrib ndugu yetu amezikwa katika njia isiyokuwa ya Kiislamu na watu wake wamekataa kwamba amekuwa Muislamu. Baada al-maghrib hapa msikitini ikabidi ni swali janaza kama vile Rasul alivyomswalia Najashi. Sijui kama mwakumbuka, walikuwa kuna wazee walikuwa hapa, you remember. Ilibidi tumswalie. Kwa hivyo ili uzikwe Kiislamu, waambie watu wako kama umesilimu. Ili uzikwe Kiislamu, wasiliana na watu Waislamu ama msikiti wako, ili ukikosekana, ukiwa mgonjwa, watu kufanyia ziara, na uwe na marafiki wa Kiislamu ambao watakuwa karibu na wewe, na ili tukuzike Kiislamu tupate habari zako, kwa sababu leo inakuwa ni shida, hatuwezi kukutetea katika njia ambayo saa zingine tunakubaliana na familia. Mathalan, baadhi ya familia wanaika sharti huyu asizikwe hapa Nairobi, azikwe nyumbani. Sisi hatuna shida, tutaambia sawa, atazikwa, lakini mturuhusu tumuoshe, tumvishe sanda, tumswalie, hata pia kumsafirisha tutamsafirisha huko, na huko sisi ndo tutachimba, tutamweka. Wanakubali. Bali kuna mmoja katika ndugu zetu aliyotoka Nyanza, alikuwa ni mtu yaheshimika na ana cheo chake katika Central Bank of Kenya. Alikufa akaenda mbele ya haki na yeye si Muislamu, akaoshwa, akavishwa sanda, akaswaliwa, mwili kabebwa mpaka Nyanza, na tukaambia mturuhusu tumzike, na tukamzika. And the Luo elders wale kutoka Luo community walikuwa pale, wale wazee wakaona namna tunavyomweka kijana wao kwa mchanga, kwa lahd, tuweka mbao, twafinika. Wale wazee baadhi ya watu wakasilimu, bali mzee mmoja katika elders akasema, hivi ndo tulikuwa tukizikana kabla hatujaletewa masanduku, yani ala alfitra, ala alfitra. Kwa hivyo nawaomba fanyeni bidii, mchukue kila sababu ya kuchukua certificate ya kuingia katika dini, kwa sababu hii document itakusaidia. Na kama hawauna, na wakaribisha Jamia Mosque, tutawapatia inshallah. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.